Salma mdogo wangu, ina maana ndo umenikasirikia kiasi hicho? We Salma,
Nakusikia.
sawa, ila nikuombe samahani kwa kitu ambacho nimekufanyia. But hata ingekuwa ni wewe, lazima ungefanya vile kama dada. Unajua ulichokifanya ni kosa kubwa sana.
Kwa dada. Kwa hiyo yani njia zote za kuniadabisha, yani ukaona uniadabishe kwa kunipiga. Kwa hiyo yani ungeniambia kwa mdomo mimi nisingeelewa.
Salma, nishakwambia hata ingekuwa ni wewe ndo dada, lazima ungefanya kitu ambacho nimekifanya. Kumbuka mimi dada yako napambana kwa kila hali, ili mradi kesho yako iwe nzuri zaidi. Usio kama mimi, sijui unanielewa. Alafu chuoni unakumbuka umefanya makosa, ndio maana niliamua kukupiga. Naomba unisamehe mdogo wangu. Salma, naomba unisamehe mama wangu.
Sawa dada, nimekuelewa, lakini pia na mimi naomba unisamehe kwa kitendo nilichokifanya.
Usijali, mimi nimeshakusamehe kwa sababu wewe ni mdogo wangu na nakupenda sana, na unatambua wewe ndio kila kitu kwangu, sina mwingine zaidi yako. Sawa mamangu, njoo nikukumbatie mama.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo hudhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni?
Salma!
Labda unataka niaibike, kwenye mboni
Salma!
Abe dada.
Njoo mara moja.
zangu chozi zibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi, nimeshindwa.
Abe dada.
Vipi, umeshindaje?
Mimi nimeshinda salama tu.
Hasira zote zimeisha?
Yes.
Basi sawa, mimi nilikuwa nahitaji kutoka, ila kama utakuwa na safari naomba unipigie simu ndio utoke, kwa sababu nakujua wewe.
Kusema kweli dada, mimi sina safari yoyote ile.
Una uhakika?
Ndio.
Basi sawa, ila kama kutakuwa na tatizo lolote lile usisite kunipigia simu, maana nafikiri kuhusiana na mwalimu wako mimi nitazungumza naye, yataisha yote. Sawa?
Sawa dada.
Nakupenda kipenzi changu.
Nakupenda pia dada. Nipigie tena mwalimu nichangamshe dude.
Halo,
Eh, alo Maureen.
niambie.
Shoga yangu mko wapi?
Tupo nyumbani.
Nakwambia hivi nataka mje nyumbani, yani mpitie na upendo. Nakwambia nataka yani mje, maana hapa nyumbani yani mimi nimepooza, yani sina mbele sina nyuma, yani nipo nipo tu. Nataka yani mje hapa mkinukisha, ni mkichangamsha, nikwambia tunywe, tusikilize mziki, tucheze yani mpaka basi.
Dakika 10 sio nyingi, tunafika hapo.
Changamsheni jamani, yani hata msijipodoe podoe. Ah.
Tunawahi chapu.
Haya. Yani hapa nataka nikiwashe kuliko hata nilivyokuwa nafanya mambo mengine chuo. Maana ni rafiki zangu nilivyowakumbuka mimi. He. Kwanza naona hata hizo dakika 10 Maureen ananichelewesha tu, angefanya tu haraka wakaje.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, Kifo udhalilisha yakifika kwako, ni bora niweke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na au labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani dhahiri.
Karibu, nikusaidie nini?
Samahani kwanza, naomba kujua hali yako kama utojali. Unaendeleaje toka siku ile?
Hali yangu haikuhusu, wewe sema shida yako.
Mbona sasa kwa ukali? Yaani mpaka nitakachotaka kukuambia na sitakuambia kabisa. Nahisi utanifokea.
Sasa hapa nimetumia ukali gani? Unataka niongee kwa lugha gani?
Samahani kama utojali. Nilikuwa nimekuja kumwombea Gumssan ruhusa ili mradi anisindikizie mahali. Na uzuri nimekukuta wewe mwenyewe. Sijui nimemkuta.
Gumssan. Wewe na Gumssan mna ukaribu gani?
Ni rafiki yangu tu, wala hakuna kinachoendelea. Alafu pia nimefurahi kukufahamu, ndio maana nikaamua kuja kumwombea ruhusa pia.
Sawa, lakini mimi sijafurahishwa na uhusiano wenu, maana umri wako na yeye ni vitu viwili tofauti, na sijui unamfundisha tabia gani. Maana sasa hivi mdogo wangu jua ameanza kuwa na chembechembe za utu uzima.
Samahani, mimi wala simfundishi tabia mbaya. Huenda ni mambo mengine tu ya kitoto. Ila kuna jambo pia nahitaji nikuombe kama utojali.
Bila shaka, jambo gani?
Jamani na wewe kaa. Pumziki. Mimi umefika tuanza kupalamia na glasi za watu. Vipi?
Kwa hiyo mlivyokuwa mmeweka nilikuwa nategemea nini? Nisinywe au nataka vikae vipoe?
Sawa, yote tisa. Vipi kuhusu na chuo?
Sasa sikilizeni, mimi sijawaitia hayo. Tumeelewana? Tuwaitia hayo. Cha msingi hapa tupashe injini. Au nyinyi mnasemaje?
Sawa bosi.
Mbona mapema mapema hivyo na wewe?
Tuliza mshono basi. Wewe mwenyewe umetoka kwa umechoka.
Hata kuanza jamani, kwa halijapoa.
Hebu tulia basi na wewe kwanza. Ah, hebu nyanyuka hapo bana uanze.
Naomba nitakapoongea usikasirike, ila nilikuwa naomba kwamba kwa kuwa Gumssan ni rafiki yangu sana, ningeomba tukaishini pamoja au mje hata angalau kunisalimia siku moja moja, kwa sababu mazingira ambayo mnaishi sio mazuri sana wala sio rafiki.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Wewe unanionaje mimi? Au unatuona sisi yatima? Mara nyingine jaribu kuwa na mipaka ya maneno yako. Unavokuja kukanyaga mguu hapa, na tena sio kukanyaga, ikiwezekana usikanyage tena. Uwe na heshima.
Lakini mimi sijaongea kwa ubaya, ndio maana nimeomba na nikaomba samahani pia.
Sikia nikwambie, kwenye kuomba kuna mawili, kuna kukubaliwa na kukataliwa. Sasa mimi nimekataa kwa herufi kubwa, si unanielewa?
Mimi nimekataa kwa herufi kubwa. Sitaki mazoea wewe na mdogo wangu, wala mimi sitaki mazoea na wewe. Fuata maisha yako. Wewe vipi wewe?
Lakini sharibu tena.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo hudhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi.
Afadhali hata nimekutana na wewe. Yaani mguu wangu kutoka kote huko nimetoka kwenu. Alafu nimekukosa, nimemkuta tu kakako.
Da, hajaribu kweli?
Amna Gumssan, kila kitu kipo sawa. Wala hakuna tatizo lolote lililotokea. Tumeongea vizuri tu na tumeweka kila kitu sawa.
Mimi najua kila kitu dada. Kakaangu sio mwelewa. Lakini usijali, nitaweka sawa.
Gumssan, ondoa shaka, nishakwambia kila kitu kipo sawa. Na nimeondoka kwa furaha, ama tatizo lolote lile mdogo wangu.
Sawa, ila sura yako inaonyesha wewe hauna furaha. Namjua kakaangu kuliko unavyomjua wewe.
Ni sawa Gumssan, yule ni kaka yako na unamfahamu vizuri, lakini hakuna shida yoyote ile. Naomba unielewe tafadhali.
Sawa, basi wakati mwingine.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo hudhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Na labda unataka niaibike.
Vipi wewe? Alo dada. Unarudi? Mi sihitaji kitu chochote kile dada. Mi niko sawa. Sihitaji kitu. Haya dada. Sasa wapendwa, naona shughuli imeishia hapa. Dadangu yuko njiani anarudi sasa hivi. Shughuli imeishia hapa.
Oya, unazingua.
Nimezingua vipi? Kwa hiyo kama dada anakuja nimzuie?
Alafu ukiwa na vifili vyako vya ajabu ajabu usituite hapa. Yaani ndo kwanza pati na kwanza, alafu ndo unaniambia dadako anakuja, dadako anakuja.
Mimi sikujua kama dada anarudi sasa hivi.
Ukujua kujua nini?
Sasa sihitaji mabishano. Nasema hivi, nyenyukeni mwende makwenu.
Lakini hivyo unakuwa hivyo, unakuwa na tabia mbaya.
Tenda kunywa na kwenu.
Mbaya mbaya wewe.
Nenda mambo ya gani?
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo hudhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana.
Angel, unajua tabia ya mtu ndo uhalisia wa mtu. Yaani wewe una kacha za kizungu. In short, nashukuru kwa kuja. Asante.
Usijali Alex, unajua kwenye maisha huwezi kujua nani ni nani na nani ni nani.
Wow, nimefurahi kulitambua hilo.
Unajua riziki ni fumbo, so kama unalitambua hilo nimefurahi zaidi. Unajua Angel, kwa mara nyingine tena nafurahi kukuona. Isitoshe tulibadilishana namba, lakini bahati nzuri niliwasiliana na wewe na mpaka tumeonana. Na imani unaelewa ombi langu ni nini juu ya wewe. So please, mimi nilikuwa naomba jaribu nazidi kunifikiria zaidi, kwa sababu mimi nahitaji uwepo wako. Kiukweli mimi nimetokewa kuvutiwa na wewe, nahitaji nafasi.
Nafasi haina shida. Kwa hiyo nilikuwa naomba uende kwenye mada iliyotuleta hapa.
Mimi mada nilokuitia hapa ni kwamba ningependa zaidi upafahamu sehemu ninayoishi, kwa sababu inapendeza zaidi, itasaidia kujenga uhusiano ulio sahihi, sababu ukifahamu napoishi inakuwa inapendeza zaidi. Hata kipindi hata wewe mwenyewe ukiwa na shida inakuwa inapendeza hata unaponifuata. So mimi nilikuwa naomba kama utojali, twende nyumbani tukaenjoy, tukapige story.
Hivi kuna uwezekano wa mbuzi na chui kukaa sehemu moja? Mbuzi atakuwa salama kweli?
Angel, achana na masuala ya msamiati, si na au hizo. Kuwa na amani. Mimi lengo langu ni wewe tukapafahamu napoishi, tupige story hivyo na pia tuzidi kufahamiana. Trust me please.
Alex, unajua mimi sio mtoto. Umeniita hapa najielewa vizuri. Hem, niambie vizuri nini tunaenda kufanya kwako?
Unajua Angel, nikikuona kabisa ni mtu ambaye bado una hofu, una mashaka na mimi na naelewa ni nini unamaanisha. Lakini mimi naona hii sio sehemu nzuri kwa sababu tumekaa sehemu ambayo ina interaction ya watu, watu wanapita, so sometimes inatufanya sisi tuna lose confidence. Tuwezi kuzungumza kwa ukubwa sana. So mimi ningeona nyumbani ni sehemu nzuri kwa sababu tunakuwa tumeketi kuliko sehemu kama hii. Kuwa na amani. Mimi furaha yangu upajue tu. Hivyo.
Na likitokea jambo lolote?
Angel, usimfanyie hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio. Please, naomba twende. Usijali Angel, please niamini. Twende. 1 minute mimi nahitaji tu. Yaani utie tu baraka nyumbani fresh, mimi nitashukuru na nitaenjoy. Please naomba niamini, twende. Ah, jamani, twende.
Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi, nimeshindwa, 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 siwezi, nimeshindwa, nimeshindwa. Hakika mficha maradhi, kifo hudhalilisha, yakifika kwako ni bora niweke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi, nimeshindwa, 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 siwezi, nimeshindwa, nimeshindwa, nimeshindwa mimi, nimeshindwa, siwezi. Labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike,